Chalinze Mboga. Mradi huu umegharimu pesa za ndani bilioni 18, pesa ambazo zimetokana na makusanyo ya ndani ya DAWASA, na mradi ambao umeinvolve ujenzi wa bomba la kilomita 59.5 na umeinvolve ujenzi wa booster station mbili zenye pampu 6 na pia umeinvolve ujenzi wa sampu, kisima cha kuchukulia maji zaidi ya lita milioni 1 kwa siku. Mradi huu utazalisha maji lita milioni 9. Mahitaji halisi ya Chalinze kwa sasa ni lita milioni 12. Mtambo wetu wa Wami kwa sasa unatoa maji lita milioni 6.8. Kwa hiyo maji ya Chalinze na maji ya Wami kwa sasa yanakidhi mahitaji ya Chalinze kwa kipindi cha miaka miwili ijayo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, kazi imekamilika. Kulikuwa na changamoto ya maji Chalinze, tulipambana kidogo kuimprove, lakini maji ya Wami yalikuwa hayatoshi kujaza kuwafikia wananchi wote. Sasa leo kama ulivyoshuhudia mradi umekamilika na saa 12 tutakuwa tumewasha mitambo yote. Kwa hiyo wananchi wote watapata maji sasa kuanzia sasa, na wale ambao hawana maunganisho majumbani kwao, tunaomba sasa wajitokeze ofisi yetu ya Chalinze ya mkoa kuomba maunganisho ya kwanza ili waweze kupata maji. Kimsingi hata mimi binafsi nimefurahi kwa sababu unapohudumia wananchi afu una cha kuwapatia unakuwa disturbed kidogo, lakini kwa sasa nadhani hata mheshimiwa.
Kwa ukiangalia kwa kweli ni kazi kubwa inafanyika. Tunafahamu sasa hivi upatikanaji wa maji kwa wastani katika mkoa wetu umefikia 84% na bado tunaendelea. Sasa ni imani yangu kutokana na mradi huu sasa uliokamilika wa Chalinze Mboga ambao tunajua utaongeza takriban lita 1,900,000, utaenda kuondoa changamoto zote za malalamiko na mahitaji ya maji katika mkoa wetu. Tunafahamu mkoa wetu pamoja na mahitaji ya kibinadamu ya matumizi ya maji, lakini mkoa wetu ni wa kimkakati kwa upande wa viwanda na viwanda vinahitaji maji. Nikushukuru sana kwanza kwa ujio wako, umekuja hapa kuhakikisha.